Islam. Tunafurahia kwamba Dr. Khatib, madaktari wenzake, wanafunzi wake sasa ni madaktari. Tunao uwezo wa kuweza kutoa madaktari wengi nchini Kenya ambao wanaweza kuzalisha na kuendesha vituo kama hivi ambavyo athari yake itaonekana katika mustakabali utakaokuja katika nchi yetu inshallah.
Tukitoka katika markaz tukija katika ofisi yako, tukiingia tunaona kwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameanza kuitikia yani matakwa yako na maombi yako ya kuwaleta watu pamoja, Waislamu pamoja, na tunaona alhamdulillah kwa katika mwezi wa mwandamo wa kutoka kwa Ramadhani tuliweza yani kufungua kwa pamoja. Labda mwito wako kwa wale ambao kwamba mpaka sasa bado hawajaamini au hawajalikubali jambo kama hili, utawaambia nini?
Na mwanzo nishukuru mashekhe wenzangu. Mashekhe hii ukishauriana ma khaba man istashar, kama si hadithi basi ni maneno ya mahukama ambayo yana ukweli mkubwa kabisa. Kwa hili jambo tumeshauriana, na hasa nimeangalia kuangalia zile sehemu zenye wafuasi wengi Waislamu. Lazima uweze kukubali watu kwamba sisi Waislamu kuna makundi kadhaa ambayo yana wafuasi katika maulama ambao wanafuata, wengine unaweza kuta marjaia. Kwa hivyo hawa viongozi ukisha kuwatambua, alafu ukaweza kwamba mnaweza mkakaa meza moja mkazungumza hata mkiwa na tofauti zenu, alafu mnabadilishana mawazo, basi linapelekea pakubwa kuweza kuleta umoja. Hivi sasa tumeweza kufanikiwa kuzungumza. Tumezungumza na maulama wa Somalia Nairobi, tumezungumza na Jamia Masjid, tumezungumza na Kenfat, tumezungumza na mashehe wengi, na hao ndio key stakeholders kwa jambo la mwezi. Kama tulivyosema mwanzo, hatukuwafikia kikomo, tumesema bado tuendelee kuzungumza na sisi kwa hii ni kwa sasa tukasema na sisi kama makadhi hii itakuwa ni msimamo wetu, na lakini tukakubaliana kwamba tuweze kuheshimiana zile rai ambazo zitakuwa tofauti, na tumeona, nimewaambia kwamba Waislamu wenyewe wanalipenda hivi. Sisi viongozi tunafaa kuweza kuwa mbele zaidi, Waislamu watufuate sisi, na utaona jinsi gani tunaposherehekea pamoja furaha inaenea na ile umoja inakuwa sio nadharia, inakuwa ni jambo la ukweli. Kwa hivyo hata sisi maulama tuweze kuendelea kushikana, na tuendapo mbele tukizungumza tena baadaye tuweze kulifikiria zaidi, ili kwa sababu kutia furaha katika nyoyo za Uislamu ni katika ibada, na kwa watu tukiweza kuonyesha huu umoja katika sura ya Idi vile vile ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hivyo tuendelee. Tumeshukuru sana Wakenya wote na hasa viongozi ambao wale ambao tuko tumeendelea katika jambo kama hili, na tuweze kuendelea hivi, hakika litakuwa nenye kupelekea kutimiza ile misingi ya dini yetu katika kuleta Waislamu pamoja. Sikuweza peke yangu, ni taufiki ya watu wengi na mashehe wote tunatambua hiyo juhudi yenu. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tuendelee kufanya hivi, na hata pale pengine ambapo itatokea tusikubaliane, lakini tuweze kuendelea kuheshimiana, tufanye jinsi gani tunaweza bado kujumuisha pamoja watu hata kama tutakuwa tuna khilafu, na njia zipo nyingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweze katika mikutano ijayo tuweze kupata mwafaka wa kudumu katika jambo hili inshallah, kama wengi ambavyo tunaendelea kushauriana.
Ndugu zangu watazamaji, ni juhudi kubwa hizo ambazo kwamba zinafanyika. Alianza juhudi hizi ustadhi wetu Sheikh Harith rahimahullahu, akaja Sheikh Ahmad Qasim pia akajaribu kulifanya jambo kama hili na kuliweza kulipa nguvu, lakini leo tunaona kuwa alhamdulillah, yani ndoto kama ile Sheikh wetu Abdul Halim Maulana Qadhi ameweza yani kulisukuma kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuliunge mkono jambo kama hili. Hakuna raha kama nilivyosema, hakuna raha kama Waislamu kwa kitu kimoja. Na tukisema hivyo tuamaanisha kwamba kila mmoja aate misimamo yake amfuate mwingine, la, isipokuwa tu ni kuwa tukija katika masala ya kuweza kutuunganisha, basi ni kwa sisi lazima tuungane pamoja. Kisha baada ya hapo kila mmoja abaki kwenye misingi yake. Kitakachokubakia ni kupeana dawa. Yani wewe ujaribu kumvuta mwenzako aje kwako, na huyu naye amvute mwenzake. Matusi, matukano, haya ndo mambo kwamba sio Abu Shuraim wala Maulana Chief Kadhi anayapinga, bali ni Bwana Mtume Muhammad. Hakuwa ni sababa, hakuwa ni mwenye kutukana, hakuwa ni mwenye kutoa maneno machafu. Sisi twafaa tubaki katika misingi kama hiyo ya Kutoweza yani kutoa matusi na kutukanana, hususan baina yetu sisi Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.
Hapo hapo nimefurahi sana kuonana kila siku, sema siku tutaonana. Nikija kwenye hafla na haraka nikaondoka, tukasema inshallah nita. Asante bwana. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.